Hey babe, kwani usiku ishafika?
Eh? Manze, twende mboga.
Ah, excuse me majirani. Saseni.
Poa poa.
Ah, uko poa?
Yeah.
Oh, nimeona kama mko gudi gudi. Eh? Na huyu bibi yako kwani ako show ana advertise stomach lakini mko bie. Eh? Sasa karembo, oh, siko ubaya jirani, mimi hata sina ubaya lakini mjua majirani husaidiana. Ama naje bro? Bro, tangu nikuone na huyu madamu, sijaiona hata kama mko na hata na story ya maternity, hata kama natapika tapika asubuhi.
Sasa hiyo inakuhusu na nini wewe? Babe, hii inamuhusu na nini?
Sasa ndio nashangaa.
Ah, hainihusu.
We.
Yako imekushinda.
Okay, mimi kama jirani yangu, unajua mimi bado ni muuni, lakini nyinyi at least mko couples. Unajua sasa hivi mkizaa mtoto at least naweza pata kutuma kwa duka. Watu say, bro, mimi nakusaidia. Unaona? Huyu bibi yako kama huyu ni bibi yako na ako serious na wewe anataka kuishi na wewe miaka mingi. So akuzalie.
Sasa inakuhusu na nini bro?
Utajuaje kama kuna mbegu ya kuzaa?
Ah, hebu enda
Bro, wala siku moja unanitamani nakwambia ukweli.
Kutamani niko na mke.
Mke na jaza utajuaje kama alifanya abortion? Lazima ufanye kitu ndio ujue you are a man. Ama una wazazi?
Yaani society, yani wewe tunaolea society ama tunajioea sisi?
Madam, kama unapenda huyu jamaa, mzalie at least pia mimi huni nipate mtu atakutuma kwa duka.
Wewe si uzae yako utubu.
Ama uende uzalie.
Mimi nakwambia ukweli bro, huyu madam ni wao umeweka sindano kwa mkono. Kwa sababu unakimbia 40 years na una mtoto. Huyu mtoto bwana nafaa mpatie mimba. Sijaona hata dalili ya kukimbia kwa sink kutapika.
Ah, enda umpe pia wewe.
Ama amekuweka na kamote. Hmm?
Babe, babe, bora unizalie.
Mimi nakuambia kitu nakusaidia. Eh?
Bora unizalie.
Si tulisema after 10 years.
10 years yote na uwadi wetu tunazeeka.
Ah, sasa unamsikiza?
Eh?
Sasa unamsikiza?
Mimi hata siendi.
Hata sikufuati.